Rais wa Russia Vladimir Putin amekutana na waziri wa ulinzi wa China Li Shangfu mjini Moscow siku ya jana Jumapili. Na wote wawili walipongeza ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili ambayo yametangaza ushirikiano usio na kikomo. Rais Xi Jinping wa China alikutana na Putin mjini Moscow mwezi uliopita. Russia na China zimesonga mbele kuimarisha zaidi uhusiano wao kiuchumi, kisiasa na kijeshi tangu Moscow ilipotuma makumi ya maelfu ya wanajeshi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka jana. Picha za mkutano huo zilionyesha Putin akipeana mikono na Li na kisha kuketi kwenye meza moja. Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu pia alikuwepo. Tunafanya kazi kwa bidii kupitia idara zetu za kijeshi, kubadilishana habari muhimu mara kwa mara. Tunafanya kazi pamoja katika uwanja wa ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na kufanya mazoezi ya pamoja, Putin alisema. Mazoezi hayo, aliongeza, yalikuwa yamefanyika mashariki ya mbali na Ulaya na yalihusisha vikosi vya ardhini, majini na anga. Bila shaka hili ni eneo lingine muhimu ambalo linaimarisha hali ya kuaminiana ya kimkakati juu ya uhusiano wetu, Putin alisema. Vikosi vya Ukraine vinapata idadi inayoongezeka ya vifaa kutoka China katika silaha za Kirusi zinazotumiwa nchini Ukraine, afisa mkuu wa Kiev alisema Ijumaa. China imekanusha mara kwa mara kutuma zana za kijeshi nchini Russia. NATO na Marekani wanasema bado hawajaona dalili kwamba Beijing inasambaza silaha kwa Russia. Ziara hiyo ilikuwa ya kwanza kwa Li kufanya katika nchi nyingine tangu ateuliwe mwezi uliopita. Katika siku za hivi karibuni, ushirikiano kati ya Russia na China katika nyanja za kijeshi na kiufundi umekuwa ukiendelezwa vizuri sana, Li alimwambia Putin, akisema hii ilisaidia kuimarisha usalama wa kikanda. Maoni ya Li yalitafsiriwa na Kremlin. Beijing ilikuwa imetangaza ziara ya Li mjini Moscow wiki iliyopita, ikisema kuwa atakutana na maafisa wa ulinzi, lakini haikutaja mkutano na Putin. Li amekuwa chini ya vikwazo vya Marekani tangu mwaka 2018 kutokana na ununuzi wa ndege za kivita na vifaa kutoka kwa Russia.